Mtazamaji wa Bwigane TV, tukiwa hapa katika uwanja wa CCM Liti Singida, ambapo mchezo wa Simba Sports Club dhidi ya Singida Big Star ama Fountain Gate ulikuwa ukichezwa na umemalizika kwa Simba Sports Club kuibuka kwa ushindi wa mabao 2-1 na huku akiondoka na alama tatu. Sasa huu ni muda ambao mashabiki wa Singida lakini pia wale wadau wa Simba Sports Club ambao wako wanashuhudia kikosi cha wekundu wa Msimbazi wakiingia kwenye basi lao zuri kabisa lile ambalo limeandikwa Simba lakini pia lina mnyama katikati, wakielekea pale mjini kwao Dar es Salaam Tanzania, ambapo ndipo makazi yao yapo. Sasa hii ni safari ya moja kwa moja kutoka Singida mpaka Dar es Salaam Tanzania, ambako wekundu wa Msimbazi wao wamewekeza makazi zao. Sasa tazama na shuhudia namna ambavyo mashabiki wa huku Singida wanavyopenda mpira kwa kweli. Ndio maana wanasema saizi Tanzania ziko kwenye linki, amini Tanzania iko kwenye linki ya juu ya mashabiki ulimwenguni, kwa sababu ukiangalia mashabiki ni wengi kweli kweli, wazee, watoto, vijana, na hawa wako kwa juu kabisa ya uwanja pale ambapo ni VVIP. Lakini pia kwa huku naona ni gari la Singida Fountain Gate FC ambalo lenyewe lina kauli mbiu ya hashtag kila ni mwekundu, wanasemaje? Kile makundu, kile makundi. Bana, ni hatari sana. Mtazamaji, ni hivyo naona ukalisoma pia. Hawa ni mashabiki wote ambao waliweza kuhudhuria katika mchezo huu wa Simba Sports Club dhidi ya Singida Fountain Gate. Na hawa ni mashabiki wengine wa Simba Sports Club, kuna wa Young Africans humu wamezungumza, lakini pia wapo wa Singida Damdam Kindakindaki. Na kama tunafahamu mashabiki wengi kutoka Tanzania, hata akiwa shabiki wa timu gani, lakini bado atakuwa amejigawanya kwenye upande mbili, ile ya Simba na Yanga. Hawa ni mashabiki wengi kweli kweli, tofauti na vile ambavyo tumezoea mikoa mingine ambapo mashabiki wanakuwa kudoya doya. Kwa mbali kabisa namuona mtu akiwa amekula uzi wa Simba Sports Club mweupe kabisa. Namna gani ambavyo yeye alikuwa nje akishuhudia mchezo, lakini ni kama yeye kasharidhika na matokeo ambayo yamepatikana. Lakini kwa mbali kabisa kwenye mawe ambayo yanapatikana hapa Singida, kuna wadau wa soka nao pia walikuwa kule wakishuhudia mtanange huu wa Simba Sports Club dhidi ya Geita Fountain Gate, nao amini dhidi ya Singida Fountain Gate. Wako kule kwenye mawe ya mbali kabisa, nao walikuwa kabisa wakishuhudia mchezo huu uliokuwa unapigwa katika hili dimba la CCM Liti. Lakini pia hawa ni mashabiki wa Manchester United. Nao wako hapa mashabiki wa Manchester United, na kama unafahamu Manchester imekuwa ni timu ambayo kila siku inaruhusu, na tuko nao hapa. Mabrother, vipi bro? Wakati Singida anapigwa, lakini pia Man U bado imeendeleza mwendelezo wa kupigwa kila siku, na umepiga jezi zenu,
Ya tumeshinda.
Tumeshinda, tumeshinda, tumeshinda.
hamna furaha kabisa. Kwa mara ya kwanza furaha Man U mnayo
Tumeshinda ya kutosha. Ndo tumeanza ligi, ligi ndo tumeanza.
kwamba Manchester ndio umeanza ligi kwa kigezo kipi?
Tumeanza ligi, wasiwasi.
Tuanze kwanza hapa.
Alifaa comeback dakika 90. Alifaa comeback ya dakika 90.
Tuambie kwamba
Alifaa comeback ya dakika 90.
sawa, tuambie Erik ten Hag bado abaki au aondoke sasa?
Abaki jembe lile.
Abaki. Kila mtu ana mawazo tofauti kwa Erik ten Hag, na kwako Eric abaki au aondoke?
Yule aondoke. Yule aondoke kwa sababu simuelewi.
Bwana, hawa wote ni wana Manchester United, lakini wanaanza kupingana. Mmoja anasema abaki, mwingine aondoke, watanipiga lakini mimi niko nao. Bwana, geukia huku. Mmoja akasema afanyaje?
Abaki sha.
Mwingine bwana, hawa ni Manchester United, wao kila mmoja na wazo lake.
Aondoke.
Sisi tuko zetu hapa Singida ambako tunashuhudia mashabiki mbalimbali tukizungumza nao, tunawasaka huku tukienda kutazama yapi ambayo watazungumza. Hawa walikuwa ni mashabiki wa Manchester United, lakini sasa hizi tunawatafuta wale mashabiki wa Singida Fountain Gate, lakini pia mashabiki wa Simba Sports Club ambao mchezo umemalizika. Tusikieni yapi walionao ya kuzungumza. Kwa mbali kabisa, kwa mbali namuona bidada pale, bidada shabiki wa Singida Fountain Gate akiondoka. Ngoja tumsikie nani yapi ya kuzungumza. Sister, yapi ya kuzungumza? Tuambie, mchezo umemalizika, Singida mmekandwa wanasema. Kuna lolote la kuzungumza dadangu? Twende mzungumze jana wana Singida.
Ah, yeah, yapo ya kuzungumza.
Ya, tuambie wapi mlizidiwa na wewe kama mwana Singida umeumia kiasi gani?
Well, mimi kama mwana Singida nimeumia sana, lakini at the end of the day it's football, ndio matokeo. We'll meet again, tutafanya vizuri zaidi. Sema upungufu wetu kidogo ulikuwa we are concentrating sana kwenye defending kuliko kufunga.
Huo wanaoita ni uoga.
Alafu we had chances. We had plenty, plenty of chances. Lakini nafikiri maybe it's miscommunication and players kidogo walikuwa a little bit kind of weak, kidogo kuna kuanguka, lakini it was a good game. Wame struggle, it was survival of the fittest, the weak ata lose and the strong ata win. Kwa hiyo it's okay, it's football. Next time.
Kwa hiyo mpinzani anayekuja kujiandaa kushindana na Singida Fountain Gate, sasa unamwambiaje? Kwa sababu inaonekana imekuwa ya moto.
Well, okay, Yanga is a big team.
It won't be an easy game, lakini we are going to do our best. Tutafanya vizuri.
Singida mmetoka kwenye makundi, amini mmetoka kuqualify kwenye makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Pengine ile siku kwako ilikuwa na moment gani kwako?
Well, honestly, Singida ni timu ambayo bado inakuwa. Kama ni timu ambayo bado inakuwa, tuna rekebisha mapungufu yetu kuyafanya, yani tunataka to turn challenges kwa opportunities. Kwa tunajifunza. As time goes tutakuja kuwa the biggest team. Kama tulivyo Singida Big Stars, we are going to be bigger. Yeah.
Ni wanawake wachache ambao wanapenda timu zako. Kwako umeonyesha mapenzi makubwa, lakini tungefahamu ni mwana Singida ama pengine ni mtu wa nje ya Singida.
Hapana, mimi sio mwana Singida, lakini mimi napenda kutoa chances kwa timu ambazo zinajitahidi. Yeah, sitaki kuclaim kuwa kuthamini sana timu kubwa, hapana. Timu ambayo inakuwa napenda niende nao, napenda ni go through the journey kukua na timu. Yeah.
Kuna wana Singida ambao wako hapa hapa, lakini wao ukiwauliza nakwambia mimi ni Yanga, mimi ni Simba. Na leo tumewashuhudia wakitazama mchezo wa Singida Fountain Gate dhidi ya Simba Sports Club, lakini bado anakwambia yeye ni Simba, kitu ambacho sisi tumeshangaa. Unalota kutia neno pengine?
Kwa kweli mimi naona watu wanakosa uzalendo. If the team belongs to your region, you should cheer for that team. Kwa kweli naona watu hawaelewi. Wanakosa uzalendo. Mimi nimetoka Dar es Salaam, nimekuja hapa kushangilia Singida. So they could also be faithful na wakawa committed na timu ambayo ni ina represent wao. So mimi nashangazwa.
Mimi nadhani hapa kuna siri kubwa. Wewe unatoka Dar es Salaam Tanzania mpaka huku kushuhudia mchezo wa Singida, then uko Singida. Kuna siri kubwa. Kipi ambacho kilikuhamasisha mpaka unajikuta wewe ni mwana Singida Big Star?
Kama nilivyokuambia, I'm supporting timu ambazo zinakuwa. Sitaki no, Singida ni timu ambayo nimekuwa nikifuatilia. Nina watu wa karibu ambao naona maendeleo yao, naona performance zao, naona efforts zao. So yeah, I'm there for Singida all the way.
Kwa ulikuwa hapa kabisa mwenyewe kushabikia na wangeshinda ulikuwa unaondoka na ushindi wa nani?
Na yani kwa kweli tulijitahidi. The first half tumefungwa, the second half tumejitahidi. Mistakes ndogo ndogo, unajua ni bahati nasibu. Mpira sio kama kuna mtu best than the other, lakini kuna bahati nasibu. So next time we'll do better.
So uongozi wa Singida Big Stars sasa unawaambiaje, warekebishe wapi, waweke wapi, wewe kama macho yako yalivyoona mle ndani?
Kama nilivyosema, a little bit of miscommunication. Wana focus sana kwa defend na sio kwenye kuscore. Wangekuwa wanajigawa half kwenye kuscore, half kwenye kudefend. If you focus a lot on defending, you won't score. Na sisi tunataka score. So that.
Thank you. Okay, tunashukuru sana.
Asante.
Tuko na shabiki wa Singida Big Star kabisa. Sasa wanaita Fountain Gate. Yuko hapa kinyonge sana, anataka kulia pole kwanza na machungu ulionayo.
Asante sana.
Bwana, tuambie mchezo wa leo ulikuwaje, lakini pia moyo wako unatikisikaje?
Kwanza kwa majina naitwa Rahimu Ahmed, ni shabiki ndakindaki wa Singida Big Stars. Nipende kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa mchezo wa leo. Hakika mchezo wa leo umechezeka vizuri kabisa. Wachezaji wote wa pande mbili wamecheza vizuri, lakini kikubwa Mwenyezi Mungu ndo akutoa matokeo.
Kwa Mungu ndo kaamua kwamba Singida leo apigwe mbili.
Mungu ndo kaamua leo Singida apigwe, lakini kwa mpira tuliocheza Simba wajipange kiukweli.
Majirani zako wapinzani wako leo wanasema kwamba walikuzidia kila sehemu. Chema Ronald alijikuta akichukua mipira yote ya nyuma na Kibu mkandaji akawakanda wanasema.
Hamna, hata ukijaribu kuangalia kwenye position ya leo, hakika tuliwakamata kimchezo, ila tu imetokea mistake moja hapo wametuadhibu.
Kwa sasa unawaambiaje wapinzani ambao wanaweza kukutana na Singida Big Star ambao sasa hivi sasa wanaenda kujiandaa kwamba Singida anakuja baada ya kupigwa na Simba Sports Club, tunaenda kukutana naye?
Hakika nipende kuwataarifu wapinzani ambao tutakuja kukutana nao mechi ijayo, hakika tutachukua pointi 3. Kama hiyo pointi 3 hakika kaka.
Sasa wewe wakati unasema uko juu, lakini juzi juzi umetoka kutolewa kwenye makundi, maamini kwenye kufuzu kuingia kwenye makundi ya klabu bingwa barani Afrika. Ile moment ilivyokukuta ulijisikiaje kama shabiki wa Singida?
Actually kiufupi sikujisikia vizuri wala sikupendezwa na hilo jambo, lakini hivyo makosa madogo madogo ambayo kikosi changu anacho, ambao mwalimu pia anazidi kuyarekebisha, kipindi kifupi tutakuwa sawa na mambo yataenda vizuri kaka.
Sasa wewe na timu yako unajiona ukiwa kwenye zile timu nne zinazoshindana Tanzania, yani tukizungumzia Simba Sports Club, Azam, Young Africans na Simba Sports Club, na wewe umo?
Top 4 na hakika mimi nimo.
Kwa mwakani tena tunakuona kwenye makundi.
Hakika nikuhakikishie hilo.
Singida huyu ambaye amemkanda mtu nyumbani akaenda kwenye ugenini akakandwa.
Singida huyu Fountain Gate. Kabisa nikuhakikishie mimi nitakuwa top 4 pale.
Kweli.
Kweli kabisa.
Sawa bwana, toa salamu kwa mashabiki wa Singida Big Star wa hapa hapa, wale ambao wanajifanya sio wazalendo. Yaani mtu amezaliwa Singida lakini yeye anashabikia Simba Sports Club na Young Africans. Waambie usiwaogope.
Mimi napenda kuambia ndugu zangu mnaotoka Singida, hamwezi mkaikimbia nyumbani, nyumbani tu. Mtaenda mtarudi, ila nyumbani ndo Singida inatuwakilisha. Nyie mpo hapa tunawakilishwa na Singida, sio Simba wanaoishi kule Dar es Salaam Kariakoo. Mimi nipende kuwatakia kila laheri Singida na Simba wote watakaosafiri katika usiku wa leo.
Katika mchezo wao ujao waende vizuri.
Sasa hii ni kimya kimya wasikusikie. Ina maana kweli ni shabiki wa Singida tu, huna timu nyingine kweli?
Mimi ni shabiki wa Singida Fountain Gate.
Wewe sio mwana Yanga wala sio mwana Simba. Tuambie ukweli.
Mimi ni Singida Fountain Gate kabisa.
Huna nyingine?
Halisi kabisa, Singida Fountain Gate.
Eh bana wewe. Kwa wewe ni miongoni mwa watu ambao yani umekuwa na timu yako tofauti Asante sana mzalendo.
Kabisa kabisa kabisa. Asante sana.
Asante sana.
Asante sana.